Naam, mpenzi mtazamaji, SHF imepiga kambi hapa katika shule ambayo inaitwa Donholm, shule ya msingi ya Donholm, au sio?
Naam.
Shule ya msingi ya Donholm, na hapa nilipo ninaye mwalimu Mnene ambaye anaenda kukifafanua Kiswahili kwa undani. Anaenda kutuelezea kwamba Kiswahili ni nini na changamoto ambazo anapatana nazo katika lugha ya Kiswahili. Ungana nami hadi tamati tuweze kujifunza mambo mawili matatu kutokana na lugha yetu ya Kiswahili.
Nashukuru sana shule yetu ya St. Jude ni shule ambayo inajulikana katika mtihani tukianzia kwenye ule mfumo uliopita na hivi sasa ambao tuko na gredi ya tisa, ya nane samani, tukiendelea sasa kufika gredi ya tisa mwaka ujao. Shule hii inajulikana sana kwa sababu wanafunzi wake wanapotoka hapa wanapofanya mitihani huwa wanapata alama nzuri tu, na katika eneo hili tupo katika Embakasi Mashariki na Magharibi, ni shule ambayo ina jina na ni shule tajika kwa sababu sisi walimu tumejitahidi kwa miaka mingi tu kuweza kubaki pale juu kwenye matokeo, na hilo ni jambo ambalo liko wazi kama mchana. Hatuwezi labda tukajitanua sana vifua, labda tunashinda wengine sana, lakini ni jambo ambalo tumekuwa tukijizatiti kuhakikisha kwamba tunabaki juu katika matokeo yetu ya mitihani. Haya, baada ya ule mtaala wa 844 kukamilika, tumekuwa na makongamano mengi tu ya kuwanyosha walimu ili kuweza kujifunza zaidi kuhusu huu mtaala mpya. Na ili mwalimu awe bora zaidi katika mtaala huu, ni vizuri anahudhuria makongamano hayo, ama pia unaweza ukaamua pia kujiboresha zaidi katika vyuo kando na kuhudhuria yale makongamano, ili uweze kupata uwezo zaidi wa kuweza kuendeleza mtaala huu wa CBC. Ukienda kwenye afisi ya mwalimu mkuu utapata pale mapambo ni mengi zaidi ya vikombe ambavyo tumeshapata miaka iliyopita, na ni matumaini yangu kwamba tutakapofanya mtihani wa gredi ya 9 mwaka ujao, mambo hayo hayo yataendelea, kwa sababu sisi wenyewe tumejitahidi na tunaendelea kuchapa kazi. Tumekunja mashati yetu kufanya kazi, na wanafunzi pia ni wanafunzi ambao wamejituma, na natumai kwamba juhudi zetu hazitaambulia patupu. Shule ambazo hazitumii mfumo huu wetu, kama labda jamii ya Wahindi ambayo tunao katika nchi yetu, unapata kwamba ule mwingiliano wa lugha yao na yetu inaleta shida kubwa, kwa sababu mwanafunzi yule anapata kwanza shida katika matamshi ya maneno. Unapata kwamba neno fulani nafaa kutamkwa hivi, lakini yeye anafikiria ama anatamka akitumia lugha yake. Kwa hivyo inakuwa ni shida sana kuingia katika lugha ya Kiswahili, na huwa wanapata tatizo kubwa sana katika matumizi. Hata ukimsikiliza labda mfanyabiashara ambaye ni wa lugha hiyo ya Kihindi, unapata kwamba hawezi vizuri kutamka. Utajua kwamba kuna tatizo fulani katika makuzi yake alipoanza kujifunza lugha ya Kiswahili, hata kama amekuwa hapa kutoka awali. Nashukuru sana katika taifa letu tulipoanza kutumia katiba mpya hii ambayo tunatumia kutoka mwaka wa 2010, imetiwa pale kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ya taifa katika taifa letu. Pia tukizungumzia lugha ya taifa, pia ni lugha ambayo inatumika, yani ni lugha rasmi. Lugha rasmi inamaanisha inaweza ikatumika pia kwenye afisi. Lakini utaangalia kwamba hata baada ya mwaka huo wa 2010 kuidhinisha hivyo kwamba katika katiba yetu, unapata mpaka leo hii Watu wengi sana watumii lugha ya Kiswahili katika mazungumzo yao, ama bado wamebaki na ule uzungu ambao tulikuwa tumezoea kabla ya katiba mpya hii. Kwa hivyo ningependekeza kwamba lugha ya Kiswahili, iwapo mtu amejua lugha ya Kiswahili na ameijikimu nayo na ameitumia kwa muda mrefu ama anajua lugha ya Kiswahili, anafaa kuwa katika kiwango sawa na yule ambaye anajua lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo lugha hii ninavyojua ni kwamba ukishajua lugha hii vizuri, hata katika mazungumzo yako huwa ni raha tu watu wakisikiliza. Ni kama lugha ya Kiingereza pia. Yule ambaye amejua lugha ya Kiingereza vizuri, anapozungumza watu wanabaki wamejua kile ambacho alikuwa akizungumza bila tatizo lolote, kwa sababu habambanyi, hatafuti maneno. Kwa hivyo lugha ya Kiswahili ningependekeza kwamba iwe ama ipewe hadhi yake, kama vile hapa taifa letu la Kenya tumeipa hadhi kwa kuitia kwenye katiba kwamba ni lugha rasmi na pia ni lugha ya taifa. Na nashukuru sana, labda nikitaja tu katika lugha ya Tanzania unapata masomo pia kama hisabati, labda biolojia wanafunza pia kwa lugha ya Kiswahili. Hapa Kenya pia tukifikia hapo, naona Kiswahili kitakuwa mambo mazuri kiweza kuingia kwenye masomo mengine.
Nimekuwa kwa Alan Andiva nikipambanua na kukipamba Kiswahili, lugha yetu ya taifa, lugha ambayo inakubalika ulimwenguni kote. Na hapa ambapo tumekuwa siku ya leo imekuwa ni shule ya msingi ya Donholm, maeneo ya Embakasi, jiji kuu la Nairobi. Ungana nami hadi wakati mwingine.